Tanzania ni kipimo sahihi cha kumpima Guede kwamba ni steka bora Mashaka.
Nimekwambia kashafungua kitabu chake cha idadi ya magoli msimu huu, anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Denifo. Nimekwambia chuma mbili mechi moja assist 100. Sasa mlete huyo Belouizdad siku ya Jumamosi, Guede Guede nakwambia hapa nimepasha pasha tu. Yaani kama ni gari unaambia ndo kwanza ametia funguo bado kutekenya tu. Sasa leo tumeweka funguo, sasa kwenda kuliwasha kabisa siku ya Jumamosi, mlete Mwarabu, mlete Mwarabu, Guede Guede kawaka ndani mpaka kalipuka huko. Ndio maana nimekuambia mwite Holland. Moto umewaka ndani.
Tumuite.
Mwite Holland. Mwite Holland.
Lakini nafasi zake kwenye miguu imekuwa kama amezikosa tatu, lakini kwenye vichwa anafunga. Kwa hiyo mtamtegemea steka ambaye anafunga kwenye kichwa.
Sema malizia, sema kichwa kamshange. Unamalizia kabisa kile kichwa kinaitwaje, unaambia mpaka yule sungusungu anauliza, hivi Guede Guede hicho kichwa za head umepigaje pigaje hapo? Mimi nimekwambia kile kichwa alichopiga Guede Guede, yule golikipa nani sungusungu angedaka maini banda mafigo sasa kwa Muhimbili nishamgawagawa mimi. Kila kichwa hatari shehe. Ndio maana nimekwambia alikotoka historia yake yule jamaa alimpiga ng'ombe kofi mpaka kafa. Kwa hiyo wanakuja kuniendea huyo sungusungu. Lete Mwarabu nimuonyeshe kazi Jumamosi. Mimi nikwambia Mwarabu akiona video ya Guede Guede, haki ya Mungu anaweza asitue Tanzania. Kwa pira hili pira uinome pira uyangasure baba mkanye mwanao unaenda kafia mbele ya safari. Sio unaona tumeshasimika mnara ndani ya kituo cha sungusungu. Mwambie sungusungu bado anatuhitaji sisi. Sasa alisema kwamba aliwaambia alikuwa anatuambia sisi Yanga kwamba tupeleke barua TFF mechi iahirishwe. Alikwambia tukitua hapa na tutia korokoroni mpaka siku ya Jumamosi. Sasa nani kakaa kwenye selo? Nimekaa mimi, kakaa yeye. Hii ndio Yanga inadunda tu maafande. Kwanza sio afande, huyu sungusungu tu. Sungusungu kutoka Moshi huko kwa Walimandizi huko. Nishamuamba wamba ndani huko. Kwa hizi ni salamu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule Belouizdad. Mlete mimi nimuonyeshe kazi. Eh bwana, robo finali mimi naiona. Mimi nimekwambia nimemkosa kosa mimi siku ya Jumamosi yule. Not street not nimemkosa kosa siku ya Jumamosi nikimkosa kosa. Eh bwana, sabaki ya Mungu. Yaani nimemkosa kosa juu.
Belouizdad huyo.
Nimekwambia yule siku ya Jumamosi tunamwambia ili chocho apitaje akija kukatiza tu saba. Si umeona sungusungu cha moto huko, unaambia alikuwa anashangaa vichwa tu vichwa kamshange vinavyogongwa gongwa. Sasa hivi nimekwambia anaitwa nani?
Haaland.
Holland.
Kwa hiyo ile ha tunaitoa inakuja Holland.
Holland. Sasa watu wanaijua Holland ndio yule mwamba yule. Yule mwamba ni hatari. Angalia leo alipowaka mpaka kalipuka. Kwa hizi ni salamu. Nilimwambia swala la kufunga kwa Guede Guede. Nilimwambia hili ni swala la muda tu. Sasa akafungua kitabu chake cha mabao mbele ya sungusungu. Mafande nimeshamgea no na spare tairi. Kwa hiyo sasa mwambieni kama hapa kama hajalizika mwambieni akakate rufaa. Na hizo watoto wa Mudi huko aliko akimwangalia yule Holland anasema mama mama mwezi wa 4 tusombe tukutane nao wananchi, wanagonga mpaka kwenye kituo cha polisi. Hii ndiyo Yanga shekhe. Nilimwambia wewe sungusungu utakuja kukutana na wananchi. Chocho hilo wapitaji ukikatiza na kuwamba. Unaona nilivyomuamba wamba nani? Tena vitu vilivyo. Sasa pale kile kichwa tukachana nyavu. Jange piga shooting ingekuwaje?
Sasa MZEE Utopolo, mechi mbili siku nne zote mmeshinda. Hii inatoa message gani, ujumbe gani kwa Belouizdad ambaye mnamkaribisha hapo kwa Mkapa?
Kwanza nilianza na afande MP alokuja hapa, wale na wakopesha mabeseni, nikamwamba hapa. Akaja nikaenda jela kule, nikaenda nikamchezesha kwata mbele ya jela kule Nyapala, mwenye kauli yake ya kusema kwamba usipofuzwa na wazazi ukifika kwenye jela tunakufuza. Nikamwamba mbele ya jela na nikakata keki. Akaja KMC nikamwamba. Sasa amekuja afande mwingine KMC Kapingwa, anakuambia usalama raia na mali zetu, nikamwamba. Anakuambia tii sheria bila shuruti, mwisho wa siku nimemsuluhisha yeye mwenyewe. Sasa namuona Belouizdad raia kama afande nimemdunda aka sungusungu. Huyu raia Mwarabu tena Waarabu wale sasa hivi unaweza kuwaita Wapemba, kuna Mwarabu sasa hivi. Tumeona kwenye mechi zile za kimataifa zile tulizocheza Ivory Coast kule. Mwarabu sio Mwarabu huyu. Waarabu sasa hivi wamebaki Wapemba tu shehe. Unafikiri kila anayekaa kule Waarabuni unafikiri Mwarabu, wengine Wapemba tu, wahamiaji tu kule. Sasa mwambieni siku ya Jumamosi akitia maguu tuko fiti, tuko kali kiti. Na yule mwamba alopewa siku yake yule, unamjua yule Pacome leo hajacheza. Sasa leo angecheza angekula 10 na yule mwamba yuko anajifua barabara. Sasa kule nina Pacome, huku nina Mzize, huku nina Msonda, huku nina Holland. Mama mama 10 Jumamosi mimi namuamba mimi.
Yaani Beluzi umfunge 10 aliyokuamba 3.
Ila timu mbovu walipokutana mtu na shoga yake, mbona ameshona kijola kule, hana timu yule. Nimekuambia Waarabu sasa hivi wamebaki Wapemba tu. Kwani Jumamosi mbali? Twende ukaona anapokwenda kumwamba ziko Jumamosi. Mimi nishamaliza kazi dhidi ya sungusungu kutoka nani huko? Akina Mankawa. Nishamaliza shughuli. Tukutane Jumamosi Yanga dhidi. Wazungu wanakuambia not street not surrender. Tukutane Jumamosi uone anapokwenda.
No.
Wazungu wanakuambia not street not surrender. Dadeki, twende ukaone ninavyomwamba mimi Mpemba.
Kwa hiyo nani atasalenda, wewe au Belouizdad?
Belouizdad lazima salende na akitia magutu 7 na akileta jeuri 10. Sasa kama maafande watatu wamekufa, kuna JWTZ kafa, anakuja yule bwana jela kafa, polisi aka mshikapingu kafa. Sasa anakuja uniletea mimi raia Mpemba, nitamdunda mimi Jumamosi. Ndio maana nimekuambia chochoro hilo wapitagi. Eh bwana, si unaona mwamba tayari kashafungua idadi yake magoli. Nimekwambia, anakwambia hapa gari hapa ndo kama nimelichotea. Sasa Jumamosi ndo nakwenda, niwaombe wananchi wote wavaa kujaza Golden Leaf, tukutane siku ya Jumamosi uone ninavyokwenda kushangaza ulimwengu. Mimi nitamwamba mpaka akimbia Benjamin Mkapa kudada deki zake. Hata yani kosa alifanya yule nani yule Belouizdad yule ni kumkaba muuza visu. Ndio siku ya Jumamosi atajuta kumkaba muuza visu.
Muuza visu nani sasa?
Mimi muuza visu, unajua katika kumkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako unaweza ukashangaa unaenda kupita mlangoni kwa muuza visu. Sasa Belouizdad alinikaba.